Kama haujaangalia episodi ya kwanza hadi ya nne ya tamthilia hii, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na tamthilia yetu nzuri kwelikweli. Sasa tuliishia pale ambapo walikuwa wamepelekwa kwenye lile jengo lile, na wakawa wamepelekwa pale kwenye lile likiwanda ambalo kama limefungwa fulani hivi, wakawa wamekutana na kijana mdogo anaitwa Johan. Johan alikuwa ndiye mastermind wa kila kitu ambacho kinatokea. Sasa tafadhali like video hii, lakini pia usiache kusubscribe. Na sasa tuendelee na episode yetu ya 5. Sasa Taijun alikuwa bado hajui kwamba huyu kijana yani Johan ndiye mbaya wake hapa na ndiye aliyeharibu maisha yake yote. Sasa tunapata kumbukumbu kidogo kwamba miaka 5 iliyopita kuna kijana mmoja ambaye alikuwa ni mtoto wa tajiri mkubwa kwelikweli ambaye alikuwa anaitwa Dokyong. Na Dokyong siku moja alikuwa na dembwa na geto, akawa amemuua kwa bahati mbaya. Sasa ile ilikuwa ni picha mbaya kwelikweli kwa familia yake na utajiri waliokuwa nao, ilitakiwa lazima waweze kuficha hili jambo. Dogo akampigia baba yake akiwa amepanic kwelikweli na kumwambia baba yake kwamba nilikuwa na mwanamke hapa, baba amekufa. Baba yake alikuwa ni mfanyabiashara tajiri na alikuwa ni mwanasiasa pia. Sasa kwa ajili ya kumlinda mwanaye, lakini kulinda wanasiasa wake na chama chake, akaamua kumtafuta Yohan na kumpa oda kwamba alishughulikie hilo jambo. Kazi kubwa ya Yohan ilikuwa ni kusafisha na kutengeneza michepuo ya matatizo ya matajiri. Sasa Yohan akawa ametuma timu yake bwana eneo la tukio, yani pale ambapo mauaji yamefanyika. Akatumia vifaa vya kisasa na AI kudadadeki, kutengeneza yale mazingira kwenye fomu ya 3D na kuskani kila kitu, damu zilipokuwa, sijui kiatu kilikuwa wapi, sijui fingerprint ziko wapi. Oya, jamaa alikuwa ni mwamba kwelikweli. Na yeye Yohan akiwa mbali akawa anaona kila kitu, anaona kila detail iliyopo eneo la tukio. Sasa baada ya kujua na kuelewa sini zote, jamaa anatafuta kwenye CCTV zote zilizoko Korea nzima kudadadeki, na anamtafuta mtu ambaye anapita au anaonekana maeneo fulani. Sasa kwa bahati mbaya siku hiyo akawa amemtulia mtu ambaye alikuwa hana bahati tuseme, na hakuwa mwingine, alikuwa ni Taijung mwenyewe, kijana wetu ambaye alikuwa amepita maeneo yale kwa ajili ya kupeleka chakula, na Yohana alivyomuona akasema yes, huyu ndo tunayemtaka. Na hawa wajinga wakishampata mtu wanayemtaka, basi timu ya Yohan inaanza kumfuatilia huyu mtu, wanamfuatilia vibaya, wakaanza kumtrack kote anakoenda, anakopeleka delivery zake, anakoishi, anapokula kwenye mgahawa na vitu kama hivyo. Yaani maisha yake yalikuwa mikononi mwao, hadi mahusiano yake alikuwa anayajua. Siku moja Taijun akiwa ameondoka nyumbani kwake, timu ya watu makini kwelikweli wa kusafisha wakawa wamekuja nyumbani kwa Taijun bwana, na kuanza kutafuta fingerprint na viambatanishi ambavyo vinaweza vikawasaidia kwa ajili ya mambo yao bwana. Wakaiba kila kitu ambacho kinaweza kikawasaidia bila kum alert Taijun. Yani kwamba Taijun akifika nyumbani aone kila kitu kiko sawa, lakini wanaume wamekuja wameiba fingerprint, wameiba vitu kibao yani. Fingerprint zinapatikana, mfano aligusa kioo, aligusa hapa, washikaji wanachukua kudada. Sasa hii team ikarudi tena kwenye ile nyumba ambayo tukio lilifanyika, wakaanza kuziweka zile fingerprint, damu na nini, kuonyesha kwamba huyo ni Taijun. Na Taijun hata alivyotupa takataka mwanangu, washikaji wakaja na kubeba takataka zake alizotupa pale, na kwenye hizo takataka wakakuta soda kama alikuwa amemaliza amekunywa nusu, vimebaki vidogodogo kidogo, wanaichukua hiyo ili iweze kuwasaidia kwa ajili ya kupandikiza mambo mambo hapa na pale. Yani katika suala la kusingizia kesi watu, Yohan yeye ni goat, yani goat kama Ronaldo yani, kwa sababu mwamba alikuwa anajua vibaya, na mshikaji akikutengenezea kesi hutoki hata ufanyeje. Sasa pia wakawa wamegundua kwamba Taijun huwa anavaa bangili mkononi, na siku hiyo kwa bahati mbaya bangili ya Taijun ilikuwa haionekani bwana. Sasa jamaa akawaambia vijana wake watengeneze bangili inayofanana na ile ile ambayo Taijun huwa anavaa, na kuiweka na yenyewe eneo la tukio, ionekane kwamba ile bangili aliisahau eneo la tukio. Yani kiufupi ni kwamba jamaa alikuwa amepanga kumwangamiza kabisa Taijun, na baadaye alipogundua kwamba ile bangili ilikuwa imesahaulika getoni kwa mdogo wake na Taijun, basi wakaamua kwenda na kumuua mdogo wake Taijun.
Sasa hawa jamaa ili waweze kukupa kesi wewe, wanaweza kufanya chochote kile ili wewe uibebe kesi. Na wale mlioangalia episode ya kwanza, mnamkumbuka yule bibi barabarani, si ndio? Huyu bibi na yeye pia alikuwa ni miongoni mwa wale watu ambao walikuwa kwenye ule mfumo ambao umesukwa bwana. Oya. Ule mti aliokuta kwenye ngazi pale na wenyewe ulikuwa kwenye plani ya mshikaji. Kifupi ni kwamba Yohan ni genius wa kuyasuka mambo kudadadeki. Kwa wale wanaotaka kununua movie, tafadhali naomba utume message kwenye namba hiyo ya WhatsApp. Tunauza movie za kila aina, series, movie za kawaida na movie nyingine yoyote, hata iliyotoka leo sisi kwetu zipo. Tafadhali naomba utume message WhatsApp na tutakuangalizia movie yako, tutakuuzia. Sasa kurudi kwenye wakati wa sasa, jamaa akawa ameamua kuwaleta tena wale wafungwa ambao wamekuja kwenye hili likiwanda bwana. Akawa amewaandalia chakula kizuri hawajawahi kula kwa miaka yote ambayo wameingia jela bwana. Kumbuka Taejun ni miaka 5 sasa, lakini after 5 years jamaa anakuja kukutana na chakula cha maana kweli kweli. Oh yeah. Wafungwa wengine walikimbilia chakula bila wasiwasi, wakaanza kukibagaza pale vibaya mno. Lakini Taejun yeye hakutaka kukimbilia chakula moja kwa moja, akawa amekaa pembeni yake akiwa anaangalia huku huku na kule yani. Na baada ya pale wale wafungwa wakawa wametawanyishwa bwana, na wakawa wamepelekwa kwenye vyumba mbalimbali ambavyo vilikuwa vina namba, yani kila mtu mmoja alikuwa na chumba chake chenye namba yake bwana. Sasa ilipofika usiku bwana, Taejun akachomoka pale. Akijaribu kutafuta kama kuna uwezekano wa yeye kuweza kutoroka. Lakini oya, kile kiwanda chote kilikuwa kinalindwa na makamanda, wanaume, mashine zimesimama muda wote jamaa. Lakini haikumfanya hiyo asite bwana, akaanza kutoroka tena, akanatembea kwa umakini wa hali ya juu sana, na akapita sehemu kuna gereji kwa ajili ya kuwa avoid wakiwa wanafanya patrol. Lakini baadaye jamaa akajikuta kuna vidoti kudadaike tumboni kwake, na ukijua vidoti manake mashine zimekuangalia. Oya, jamaa akawa amekamatwa hivyo, na muda huo Yohan akawa amefika eneo la tukio. Akaambia, sikiliza kijana, unatoroka unaenda wapi? Ingia kwenye hama langu hapa, twenzetu nikurudishe kambini. Taejun akakataa, akasema mimi nitatembea kwa miguu. Akamwambia kwamba naomba mtuambie kwa nini tuko hapa. Yohan akamwambia kwamba hapa kutakuwa kuna mashindano spesheli kwa ajili yenu. Sasa mshikaji alivyorudi kule kwenye eneo ambalo kuna vyumba vyao vya kulala, Taejun akashangaa kuwaona Deoksu pamoja na timu yake bado wanaendelea kulewa pale, wanapiga vyakula na nini. Unajua tena baada ya muda mrefu hujala vitu kama hivyo. Deoksu akasema usinitanie, mimi siendi hata kulala huko kudadadeki. Deoksu pale akamdharau na kumwambia kwanza, wewe mpuzi wewe, nina kisasi na wewe na nitalipa kisasi bila kusita. Sasa ile wanataka kuanza kugombana pale, wale walinzi waliokuwepo pale, sijui maaskari na nini, wakatandika tandika risasi mbili tatu pale, jamaa wakaogopa bwana, wote wakatulia pale. Sasa ilipofika asubuhi bwana, walikuwa wamewekea megaphone kwenye vyumba vyao, ikipiga bwa, mtu anaamka yani, wanawaamsha ni kwa makelele vibaya mno bwana. Wakawa wamebadilisha nguo na kuvalishwa overall nyeupe bwana zenye namba, na wakawa wamesogea eneo la tukio pale wakiwa wanamsikiliza Yohana. Lakini jamaa mmoja hivi namba 7 akauliza akasema kwamba kwani hapa ni wapi na tumekuja kufanya nini? Yohana akamwambia sikiliza, hapa ni sehemu ya mashindano ya magari, na kumwambia kwamba ninyi nyote kila mmoja ataendesha gari yake, gari yoyote ambayo utachagua wewe, na mtashindana hapa. Akamwambia zaidi ya hayo maelezo niliyowapa, hakuna sheria yoyote hapa. Jamaa mmoja akamwambia mimi niache bwana, mimi sitaki haya mashindano ya kuendesha endesha magari, hakuna sheria na nini, mimi sitaki kabisa bwana. Oh yeah. Bila wasiwasi Yohane akatoa mashine na kumpyupyua jamaa, piu piu, jamaa chali bwana, ameua bwana. Oh yeah, wale wafungwa wengine wakawa waoga kweli kweli, hakuna anayeweza kugoma chochote kuanzia sasa. Na ghafla muda huo kigari fulani hivi kikilikuu kiwa kimeingia pale bwana. Yohana akamwambia sikilizeni, nimeona hicho kigari kimeingia, kimebeba pesa ambazo mnashindania bwana. Kikafunguliwa mwanangu, kitita cha pesa pale, bilioni 5 za yuan. Oya, si mchezo, hiyo ni hela kweli kweli. Sasa wewe ibadilishe hiyo kwenda kwenye hela ya Kitanzania itakuwa shilingi ngapi? 5 billion yuan, fedha za Kikorea, cash pale pale. Hakuna kwamba utapokea kesho, hapo hapo unashinda unaondoka na hela yako. Lakini pia akamwambia kwamba atakayekuwa mtu wa mwisho kabisa Ataondoka na huu mzigo wote. Lakini nawapa chance ya kuja kuzungumza na mimi kama mnataka ushauri na nini, njoo uongee na mimi pale unapohitaji ushauri. Alafu wakakusanywa pale na kila mmoja akaenda kwenye namba yake bwana. Kila ile namba iliyokuwepo pale ndani kulikuwa kuna gari kwenye hiyo gereji. Gari utakayoikuta humo ndani ndio gari utakayoitumia wewe kulingana na ulivyochagua hilo vazi ulilolivaa. Wengi wao walifurahia yale magari yao na kuanza kufanya kazi pale, kutengeneza, kumwaga oil na vitu kama hivyo, yani kuhakikisha kwamba gari yake iko salama, iko fresh, ili wakiingia kwenye mashindano awe mtu wa mwisho aondoke na mzigo kudadi. Lakini shida iliyotokea ilikuwa ni kwa Deoksu bwana. Gari alilopata Deoksu ilikuwa ni Starlet mwanangu. Imagine jamaa amepewa ka Starlet. Oh, hii sio Starlet lakini inafanana fanana na magari ya namna hiyo. Alafu kabovu kweli kweli. Lakini muda huo Yohan akawa amewakaribisha marafiki zake wawili special kweli kweli, ambao ni watoto wa kishua mbaya yani. Na mmoja kati yao alikuwa ni yule mtoto wa yule mwanasiasa, yule dogo ambaye aliua kwa bahati mbaya, ambaye ni Dokyong. Sasa Yohan akamwambia kwamba sikiliza, haya sio mashindano tu, haya ni mashindano au ni vita vya mbwa, na kusema kwamba nataka niyatanue haya mashindano kuwa mashindano ya kimataifa. Sasa unataka kujua nini kilichoendelea baada ya hapo? Basi usiache kuangalia episode ya 6. Oya, like video hii, subscribe, ninawapenda ile kinoma noma noma yani.